Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen. Amen.
Tunawasalimu nyote ni kupitia uwezo wa jina lake Yesu Kristo. Tunaye matumaini ya kwamba mpo salama mahali mlipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ya muda kama na huu tutakwenda kuzungumzia kuhusu maneno machache tu. Ni maneno ambayo tunayasikia, ni maneno ambayo tunayajua na sisi kama yanakuja ya kwamba eti hamuyajui, bali ni maneno ambayo tunayasikiliza mara kwa mara, lakini siku zote wakati andiko linakuja linakuwaka na lengo lake na sababu yake.
Ndiyo.
So ningependa sana ukae na unisikilize kwa haya machache ambayo Roho anataka kuzungumza nasi mida kama na hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bila kuchelewa, neno ambalo tutakwenda kuzungumzia siku ya leo ni neno ambalo linasema kwamba tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu kwa sababu tukimuhuzunisha Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zitakuwa zinazimika ndani mwetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen,
Wakati tunamzimisha Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zinakuwa zinazimika ndani mwetu. Na tunakuwa tunamhuzunisha Roho Mtakatifu namna gani? Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu pale ambapo tunaenda kinyume na yale ambayo anatuambia sisi tuyafanye. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu mtu ambao unaweza kuwa uko karibu na wewe anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa ni mchumba wako, anaweza kuwa ni bwana yako, mtu wako tu wa karibu, ama ndugu yako wa familia.
Amen, amen.
Na wakati anapokutenda kitu kibaya au kwa kitu unafurahiwa na kile kitu, kwanza unasirikaka na unahuzunika.
Ndiyo.
Ni sawasawa na Roho Mtakatifu pia. Pale ambapo tunaenda kinyume na yale ambayo anatuambia tusiyaenende, tukiyaenenda tunakuwa tunamhuzunisha.
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na pale ambapo tunakuwa tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, nguvu zake zinakuwa zinafifia ndani mwetu. Atarudia tena pale ambapo unafanya nini, unajielewa. Hata tuende tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ile yake ya sura ya 4 na mstari ule wa 30, tusikie nasema ya acha tu talizo tusomee hapa.
Waefeso sura ya 4 na mstari wake wa 30 inasema hivi: wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Unasikia? Tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakuwa anatuongoza katika maisha yetu sisi ya kiroho. Na pale ambapo tunaenda kinyume, anakuambia acha hiki, wewe unakifanya, unakuwa unamhuzunisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen,
Inakuwa tunakuwa tunamhuzunisha, na pale ambapo tunakuwa tunamhuzunisha, hata kama alikuwa anahitaji kukubariki na vitu fulani vina delay kwa sababu kwanza umeenda kinyume na mapenzi yake. Anaona ya kwamba hata kama nikisaidia huyu mtu hata simama na mimi vizuri, ona venye iko ananitendea, maana yake anakuwa na ile huzuni. Yesu anakuwa anahuzunika kutokana na yale ambayo tunakuwa tunayatenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana vitu ambavyo tunakuwa tunavijaza ndani ya roho zetu, vitu ambavyo tunakuwa tunaviweka ndani ya roho zetu inakuwaka sababu Roho Mtakatifu kuzimika na pia Roho Mtakatifu kuhuzunika.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Kutokana na vile ambavyo unavyoangalia, vile ambavyo unavyosikia, vile ambavyo unavyosema na vile ambavyo unavyogusa. Ukigusa vitu vichafu visivyoenenda na Roho Mtakatifu, unakuwa unamhuzunisha Roho Mtakatifu na ikiwezekana hata unamuzimisha.
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen,
Unamhuzunisha Roho Mtakatifu ndani mwako kutokana na vile ambavyo unavitenda. Wakristo wengi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Wakristo wengi sisi wenyewe tunamuzimisha Roho Mtakatifu kutokana na vile ambavyo tunavijaza ndani mwetu. Bwana Yesu atusaidie. Wewe kama Mkristo unaenda kuangalia mambo yasiyompendeza Mungu.
Amen, amen.
Kuna wengine hata wanakamata muda na kuangalia mambo ya pornography. Wanaangalia mambo ya porn. Na ile ambayo unaangalia, ukiangalia yale mambo yanakuwa yanaharibisha ama yanakuwa yanamzimisha Roho Mtakatifu ndani mwako. Na ndio maana hata kwenye kitabu cha Mathayo inatuambia kwamba eti macho yako yakiwa machafu, mwili wako wote unakuwa giza. Na nuru, na macho yako yakiwa safi, mwili wako wote unakuwa na nuru.
Haleluya.
So vile ambavyo unakuwa unavijaza ndani mwako vinakuwa sababu Roho Mtakatifu kuzimika ndani mwako. Na ndio maana siku zote ni lazima kuenenda katika mapenzi ya Roho Mtakatifu, kuenenda katika mapenzi ya Mungu ili Roho Mtakatifu azidi kutumika nasi zaidi na zaidi.
Amen. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ili Roho Mtakatifu azidi kutuongoza katika njia zake, azidi kutuongoza katika Mapenzi yake, kwa sababu tumekombolewa.
Amen, amen, amen. Ndiyo.
Tumekombolewa na ni Roho Mtakatifu, lazima tufuate tabia yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen,
Tulikuwa tuko watenda dhambi zamani, miili yetu, viungo vyetu vilitumikia dhambi, lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo lazima viungo vyetu vimtumikie Mungu.
Haleluya.
Amena.
Amen,
Lazima viungo vyetu vimtumikie Mungu, tukafanye mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho kinatuambia kwamba tumekwisha kufanywa kuwa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu.
Yesu.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So mambo mapya ni kufuata mambo ya Roho Mtakatifu.
Haleluya.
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 Mambo mapya ni kufuata mambo ya Roho Mtakatifu. Unaona? Roho Mtakatifu atufundishe. Roho Mtakatifu, kwa sababu hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake eti nitamtuma huyo Roho atawakumbusha yote na kuwafundisha yote, kwa sababu hawakukuwa wanajua. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa kuwa kiongozi. Sasa ukimzimisha kiongozi wako unakuwa unajaribisha.
Unatembea gizani.
Bwana Yesu atusaidie.
Haleluya.
Unakuwa unajiharibisha. Tukatembee kama gisi Roho Mtakatifu anavyotuagiza, tusimuhuzunishe, tusimuzimishe. Siku zote aendelee na kuwaka ndani mwetu.
Ndiyo.
Anaendelea na kuwaka pale ambapo tunaenenda katika mapenzi yake, pale ambapo tunaenenda katika upendo.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Tunaenenda katika upendo. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 uanze 19 inashuka pale na mambo ya mwili, eti matunda ya mwili iko dhahiri, tamaa ya mwili, usharati, uchafu, ufisadi, ugomvi, ulafi. Eti akasema tena chini, kutokana na haya mambo yote hakuna atakaye urithi ufalme wa mbinguni kwa hao ambao wanafanya haya mambo. Na ukishuka tena 22 inasema sasa matunda ya Roho Mtakatifu, hayo ndiyo yako kuyafuata sasa.
Haleluya.
Amena. Hayo ndiyo yako kuyafuata sasa, kufanya matunda ya Roho Mtakatifu. Upendo, furaha, amani, utu wema, upole, kiasi, vitu kama na hivyo. Hayo ndiyo ambayo
Kama tungesoma kidogo, eh?
Ndiyo.
Ni hapa hapa Wagalatia 5 tunaanza kumstari wa 22. Inasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upendo, pole,
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria.
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie. Juu ya mambo kama nayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, yes.
Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana mtu kama vile Mkristo ambaye umempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya yale ya kupasia kuyatenda, ndiyo yale ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Usipoyafanya unakuwa unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unakuwa unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unakuwa yaani unatoka kwenye mapenzi ya Mungu na kuenenda kwenye mapenzi ya kidunia. Unakuwa unamhuzunisha Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen,
Na watumishi wengi ambao wamekwisha kuokoka, watumishi wengi ambao wamekwisha kuokoka, wakati wanatenda dhambi, yani dhambi inakuwa hata inasababisha baraka za Mungu zisifanyike katika maisha yako.
Ndiyo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Upendo wa Mungu ni mkubwa, ndiyo. Tunajua kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa, ndiyo. Lakini pale ambapo tunapomtenda Mungu dhambi, baraka zake zinakuwa zina delay. Bwana Yesu atusaidie. Ukisoma hata kwenye kitabu cha Warumi pale kwenye Paulo anasema kwamba eti ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu?
Amen, amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 8.
Ya 8.
Eti ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Paulo alitaja vitu kadhaa pale. Akasema hakuna kitu chochote kitakachotutenga na upendo wa Mungu, lakini ukiangalia kwenye hivi vitu vyote vinawezaka kuandika, kuna kitu kimoja kikwezaka kuandika. 31 uanzie hapa 35.
35.
Ndio.
Tunasoma Warumi sura ya 8 na mstari wa 35 inasema hivi. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Hivyo ni vitu vyenye Paulo anataja eti ni vitu gani vitakachotenga na upendo wa Kristo. Na hivyo vitu vyote anasoma hapo ndio haviwezi vikikutokea wewe, hivyo vitu haviwezi vikakutenga wewe na upendo wa Kristo. Uendelee na kushuka. Shuka hapo chini.
Inasema hivi. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda.
Shuka.
38.
Inaendelea tena hapo.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika Ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka.
Yaani hivyo vitu vyote hivi na nataja hapa viwezi vikatutenga sisi, hata wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wenye mamlaka hawawezi wakatutenga mbali na upendo wa Kristo. Shuka.
Wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Inaendelea 39 na mwisho. Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunaona ni vitu vingi ambavyo vinatajwa pale ambavyo haviwezi vikatutenga sisi na upendo wa Kristo. Ni vitu vingi. Ni vitu vingi ambavyo amesoma hapo ambavyo haviwezi vikatutenga sisi na upendo wa Kristo.
Ndiyo.
Lakini ukiangalia hapo, dhambi haikuandikiwaka.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Dhambi haikuandikiwaka. Na uangalie hata wakati tunapokuwa tunatenda dhambi, Biblia inasema Mungu anakuwa yuko mwaminifu na wa haki kwetu.
Ndiyo.
Amena.
Ndiyo.
Anabakiaka kuwa mwaminifu na wa haki kwetu, lakini hapo tuko tunamuhuzunisha tayari.
Ndiyo.
Amena. Hapo tuko tunamuhuzunisha na tuko tunazimisha Roho wake Mtakatifu ndani mwetu. Pale ambapo hatufanyi mapenzi yake. Unaona? Lakini dhambi inaweza ikatutenga mbali na upendo wa Yesu Kristo pale ambapo tunashindwa kugeuka.
Ndiyo.
Amena.
Amen.
Pale ambapo tunashindwa kugeuka na kuenenda tena. Lakini ukianguka katika dhambi, sio kama eti Mungu atakuacha, unamhuzunisha lakini unamhuzunisha lakini sio eti kama eti atakuacha.
Ndiyo.
Anakuwa anaangalia, anakupashia chance ya kufanya nini? Ya kugeuka. Mtu wangu ameanguka, niangalie hatua gani nitafanya. Je, ataendelea na kuniamini?
Haleluya.
Je, ataendelea na kunisadiki ama ndo ananiacha hivi anaenda?
Haleluya.
Na ukumbuke maandiko matakatifu yanatuambia eti Mungu anachukia kifo cha kufa kwake mtu muovu.
Ndiyo.
Unaona? So Mungu anabakiaka kuwa mwaminifu na wa haki kwetu, kuangalia pale ambapo katika dhambi kama utarudia. Unaona? Na pale kwa utarudia ndio inakuwa furaha kwake, na tena unamchochea Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Unaona? Unamchochea Roho Mtakatifu na kuendelea na kufanya yale ambayo yakupasia kuyafanya kama vile Mkristo. Unaendelea na kuyaishi yale maisha halisi ya wokovu. Unaendelea na kuyaishi yale maisha matakatifu. Unafanya vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuambia. Anakuambia acha hiki na unakiacha, fanya hiki na unakifanya. Na kama hutakifanya unamhuzunisha. Na ukiendelea na kumhuzunisha na kumhuzunisha, ndipo utakapoona Roho Mtakatifu anazimika ndani mwako. Nguvu zako zote zinapungua, unakuwa katika ukame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kitu ambacho nitakacho kukuambia ndugu naye nisikia, dhambi inaondowaka utukufu wa Mungu.
Ndiyo.
Zambi inaondowaka utukufu wa Mungu. Zambi inamhuzunishaka roho. Zambi inamhuzimishaka roho. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ndio maana siku zote tuendelee na kufanya yale yatupasayo kuyafanya kama vile Wakristo. Tuendelee na kuyaishi yale maisha matakatifu. Maisha, mimi nasemaka maisha halisi ya wokovu.
Ya wokovu, ndio.
Maisha halisi ya wokovu.
Wokovu.
Unayaishi maisha halisi ya wokovu pale ambapo unafuata yale ambayo Roho Mtakatifu anakuambia uyafanye, pale ambapo unazishika amri, unasimama katika upendo. Unakuwa na upendo. Upende ndugu zako. Hautaniambia eti unampenda Mungu na wakati ndugu ambao uko naye unamchukia. Hiyo upendo Mungu anaikataa.
Ndio.
Unampenda ndugu yako. Unaona? Unafanya yale ambayo yakupasia kuyafanya kama vile mchaguliwa, kama vile mwana wa Mungu. Hauitwi mwana wa Mungu bure.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hauitwi mwana wa Mungu bure, unaitiwa mwana wa Mungu kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Paulo anasema waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Maanake utaitwa mwana wa Mungu pale ambapo unafanya mapenzi ya Roho Mtakatifu. Lakini kama haufanyi matunda ama mapenzi ya Roho Mtakatifu, wewe sio mwana wa Mungu.
Hakuna kabisa.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen, amen.
Wewe sio mwana wa Mungu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu siku na mchana. Mungu iko pale kwa anakuangalia, mwanangu je atanirudia?
Ndiyo.
Mwanangu je atageuka? Kwa sababu ni kama vile umeiacha nuru. Umeiacha nuru na kwenda katika giza.
Giza.
Anaangalia kama utatoka kwa ile giza ukuje katika nuru. Bwana Yesu atusaidie. Anaangalia kama utatoka katika ile giza, kwa sababu unatoka katika nuru, nuru iko mahali hapa. Akisha unaenda katika giza. Yaani giza unaendelea kuenda katika giza, ndivyo unaendelea na kupotea. Ndivyo unaendelea na kumzimisha Roho Mtakatifu. Unaona?
Eti nuru na giza viambatani?
Hakuna.
Haviambatani, nuru na giza viambatani. Unapokwenda katika giza, huku nuru unaiacha.
Kabisa.
Mungu anasubiri, je, utageuka urudile tena nuru?
Yo, Yesu.
Na ndio kile Mungu anahitaji kwa watu wengi sana. Ndio umeokoka, lakini uko katika giza, inakubidi urudie ili Roho Mtakatifu azidi kutenda kazi ndani mwako.
Yes. Yo, Yesu we.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Inakubidi urudie ili Roho wa Bwana azidi kutenda kazi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini kama hutorudia, mauti iko mbele yako. Kama hutorudia, mauti iko mbele yako. Eti mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Ni uzima Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Karama ya Mungu ni ile uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Ukikuwa katika dhambi utazaa mauti. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utaangamia. Unaona, inakubidi urudi mwana wa Mungu. Inakubidi urudi uendelee tena na kuvipiga vile vita vizuri. Kama vile Paulo alivyosema, eti nimevipiga vita vile vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya. Imani nimeilinda. Na wewe pia jifunge tena mkanda, uangalie tena msalaba, ambia Yesu Kristo, ninarudi, ndiyo nimejichanganya, ndiyo nimemzimisha Roho wako Mtakatifu, ndiyo nimemhuzunisha Roho wako Mtakatifu, ndiyo nimefanya yale yasiyokupendeza, lakini Baba, kuwa kama vile Petro. Petro alimwambia Yesu, tutoke kwako tuende kwa nani?
Haleluya.
Amena. Alimwambia Yesu, wakati Yesu alimwambia, je, na nyinyi mwataka kuniacha? Petro akasema, tutoke kwako twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Mbona kwako kuna maneno ya uzima wa milele.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Mbona kwako kuna maneno ya uzima wa milele? Ndugu, rudi, Yesu anakuita. Rudi, Yesu anakuita. Uendelee tena na kufanya kazi ambayo Roho Mtakatifu anahitaji uyafanye.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Oh, Yesu. Amen, amen.
Inatubidi turudi. Ndilo neno ambalo nilikuwa nalo siku ya leo, ya kwamba tusimuhuzunishe Roho, tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu, kwa sababu pale ambapo tunapomzimisha Roho na kumhuzunisha, kuna madhara yake, kuna matatizo yake, kuna shida hapo mbele. Unaweza ukakufa, ulikuwa ushajua kweli unakufa, unakufa mzambi, unaenda katika jehanamu ya moto.
Ndiyo. Ya moto.
Ni ole sana.
Oh, yes.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio neno ambalo nilikuwa niko nalo siku ya leo. Matumaini yangu umesikia, na wote ambao umesikia neno hili, Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunakushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno hili la siku ya leo ambalo umempitia mtumishi wako kwa ajili ya kuzungumza na kanisa lako ulimwenguni.
Asante
Huyu kaka ametusikiliza, huyu dada ametusikiliza, huyu mama ametusikiliza, huyu baba ametusikiliza. Baba, asitusikie sisi, bali aone ya kwamba ni wewe Bwana umesema naye katika maneno haya. Aone hakika ni wewe Mungu ambaye umesema naye kupitia mtumishi wako huyu. Baba, onekania wale wote ambao wamelisikiliza neno hili Baba, neno lako lisiende bure, neno lako Baba lisiende bure, acha likashuke penye udongo mzuri. Yeyote aliyesikia Bwana, ikalete mabadiliko ndani ya maisha yake. Yule ambaye aliweza kumzimisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya vitendo vibaya, kwa ajili ya dhambi zake, Roho Mtakatifu akahuzunika na akazimika ndani yake. Baba, mupatie tena hatua nyingine mpya. Baba, mupatie tena kusimama. Baba, mupatie tena roho ya toba. Baba, mupatie tena roho ya matengenezo. Yo, Petro akasema twende kwako, tutoke kwako twende kwa nani? Kwako Bwana kuna maneno ya uzima. Baba, onekania huyu mpendwa ambaye amesikia neno hili la siku ya leo, ya kwamba ni sauti inamuita tena, akapate kuiwasha taa yake, akapate kumwasha tena Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaiongoza njia yetu, ndiye ambaye anatuongoza Bwana, ili tusitembee gizani. Roho Mtakatifu anatuambia tusome neno, Roho Mtakatifu anatuambia tuombe, Roho Mtakatifu anatuambia tuache dhambi, tukatae ubaya, tukubali kutenda mema. Roho Mtakatifu akiondoka, mwanadamu anatembea katika giza na anaishi katika maisha ya dhambi. Mwonekanie baba huyu, mwonekanie mama huyu, mwonekanie dada huyu ambaye amekata tamaa na kuona kama vile dunia ni ya kwake, hawezi akaiacha dunia. E Yesu, msaidie akapate kuyaona ya kwamba ya dunia yote ni ubatili, na akapate kusimama Tena na akapate kuona mwangaza wa Roho Mtakatifu. Baba, tunawaombea wote wapate kupiga hatua mpya wakiwa pamoja na wewe Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba ulinzi juu ya neno hili. Yeyote aliyesikia Baba, tunaomba ulinzi, neno lisipokonywe na ibilisi, neno lisipokonywe na watu wabaya, neno lisipokonywe na wasengenyaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali Bwana, weka ulinzi kwa yeyote aliyesikia na likapate kumubadilisha historia ya maisha yake na kushuhudia hakika neno lile liliweza kunibadilisha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tukienda kuomba na kuamini hivyo, amen.
Amen, amen.